Karibu sana kwenye simulizi zetu na tukukaribishe uweze kusubscribe chaneli yetu ili basi uwe wa kwanza pale tu ambapo tutakuwa tunaweka simulizi hizi. Hii inaitwa Siri za Misukule. Ndiyo, ni siri za misukule, yajue yale yote yanayofanywa wakati tunakuwa tumelala na misukule huwa inafanya kazi gani. Basi stori hii ni ya kweli kabisa, na aliyenikabidhi stori hii anaitwa Albert. Karibu sana, ambaye nakusimulia naitwa King Monga. Unaweza basi kusubscribe na kuturn on notification pale tu ambapo tutakuwa tunaiweka simulizi hii uwe wa kwanza kuipata. Basi simulizi yetu inarudi mpaka mwaka 1999 katika mwezi wa 10. Mwezi huu ndo mwezi ambao anazaliwa kijana Albert. Albert wakati anazaliwa mambo mengi yalitokea. Kwanza, siku hiyo mvua ilinyesha sana, lakini pili, paka kwa bibi Ng'anamu walikuwa wanalia sana. Lakini tatu, siku hiyo vyakula havikuiva katika nyumba alikuwa amezaliwa Albert. Lakini nne, siku ambayo anazaliwa Albert umeme ulikatika kabisa na hata haukuwaka. Lakini tano na mwisho, siku hii ilikuwa hatari sana. Ulitokea ugomvi mkubwa sana kati ya paka na mbwa nje ya nyumba ya kina Albert. Takriban lisali moja walipigana hapo na hakuna yeyote aliyeingilia wakati mvua hiyo kubwa inanyesha, hivyo watu walishuhudia wakiwa madirishani. Mambo haya matano yalitajwa na Bi Chuchunge, bibi ambaye alitabiri ujio wa Albert, na alisema Albert atazaliwa endapo muasisi wa taifa hili atafariki. Alisema hivyo, na ni kweli Albert alizaliwa ndani ya miezi 6 tu. Kifupi, alizaliwa akiwa njiti. Basi mambo yalikuwa ni ya kutisha sana, na huyo bibi akasema huyo ndo mrithi wetu. Ndiyo, kwa nini bibi alisema haya na kwa nini Albert aliingia kwenye familia hii? Nikurudishe nyuma kidogo, mama mwenye familia hii ambaye anaitwa Mama Ali, si Ali mwanaye wa kumzaa, bali tu alipewa hilo jina wakati Ali mwenyewe hayupo, kwani Mama Ali ambaye anaitwa Sofia hakubahatika kupata mtoto. Katika pitapita zake akajaribu kutafuta dawa ili tu apate ujauzito walau aweke heshima. Hapo ndipo alikwenda kwa mganga mmoja huko Kisarawe ambaye alimwambia kiongozi mkubwa wa taifa hili akifariki ndio Albert atazaliwa. Huyu bibi alijuaje maneno ya mganga huyu ambaye nimekutajia hapa? Utakuja kujua katika sehemu inayofuata. Hapa tubaki na maneno ya mganga huyu anaitwa Mganga Samson. Ndiyo, mimi naitwa Samson Majura, ni mganga hatari sana. Huyu mtoto unavyomuona akizaliwa tu basi kiongozi mkubwa atafariki. Alisema hivyo, na ni kweli alizaliwa kabla ya siku zake. Ilikuwaje mpaka Sofia akapewa dawa na huyo mganga na jinsi alivyoanza kuzitumia? Sofia anasema, mimi binafsi sikupenda sana hali hii ya kudharaulika. Nilivyokwenda Kisarawe kwa mganga huyu Samson Majura ambaye anasifika sana kwa uhodari wake. Sofia anasimulia jinsi ambavyo alikwenda na kufunga safari mpaka kwa mganga huyu huko Kisarawe. Lakini bado tunajiuliza maswali, mganga huyu alijiita kwa jina la Samson na yule kule ambaye bibi Chuchungi ambaye alisema muasisi wa taifa hili atakapofariki tu basi mtoto atazaliwa. Ni vipi? Kuna connection gani hapa? Kuna nini ambacho kimetokea? Basi mganga huyu wakati anafikiwa na Sofia, taarifa za ubora wake Sofia alizipata kutoka kwa shoga yake Mama Jenson. Mama Jenson alimwambia Sofia, yupo mganga hodari sana, atakusaidia. Hauna mtoto, unajiita Mama Ali, lakini Ali mwenyewe hayupo. Mimi hii inaniuma sana. Hilo Ali jina la mumeo tu ambaye pia ameshafariki dunia. Ngoja nikupe siri moja.
Kuna watu wataalamu hapa, watu wataalamu kweli kweli. Utapata mtoto, mimba itaingia bila hata kuwa na mwanaume. He, inawezaje shoga? Utaweza, utaweza. Kwani unamjua Kirandune? Kirandune ni mtoto ambaye yupo kwenye mtaa huo, na mama Kirandune hakuwahi kuonekana na mwanaume, hakuwahi kuishi na mwanaume moja kwa moja. Mara nyingi ndoa zake zimekuwa na changamoto nyingi sana, lakini Kirandune yuko miaka na miaka pale. Inavyosemekana mama Kirandune wanaume huwa wanamkimbia kwa sababu hashiki ujauzito. Basi Kirandune ni zao la mganga Samson Majura. Nitakupeleka huko, nitakupeleka huko. Ilichukua muda kujifikiria, Sofia anatuambia, lakini akachukua maamuzi hayo, akapelekwa moja kwa moja kwa mganga yule. Mganga akaanza kumpa masharti yake. Ndiyo, karibu sana, mimi ni hatari sana, nitakupa dawa kadhaa, ikiwemo nitakuhakikishia wewe mimba inaingia, lakini masharti yangu unatakiwa uyafate. Moja, unatakiwa uende makaburini, huko utakaa siku 3, kwa maana kwamba fanya shughuli zako, lakini inapofika saa 4 za usiku ufike kwenye kaburi lolote lile ambalo pembeni yake kuna mti wa mwarobaini. Kaa hapo mpaka saa 8. Itakapofika saa 8 kuna hii dawa nakupa. Dawa ilikuwepo kwenye kitambaa cheusi, ni kama vile ambavyo watu wanaotumia ugoro vile unavyofungashwa kwenye lailoni yake na Wamasai, basi hiyo dawa ilifungwa hivyo kwenye kitambaa cheusi. Hii dawa utachimba chini ya mti huo na useme Albert Majura, Albert Majura. Alafu kisha ukishasema hivyo, vua nguo zako, lala kifudifudi huku ukisema Albert Majura, Albert Majura. Hakikisha unafanya hivyo kwa siku 3 mfululizo. Ukishatoka njoo kwangu na tikiti maji. Lile tikiti maji ukishalileta hapa, tutalila wote mimi na wewe, halafu tutachukua mbegu zake, usizimeze zile mbegu, tunakwenda kuziweka juu ya hilo kaburi ndani ya kichupa kidogo. Hakikisha hizo mbegu za tikiti maji zinakuwa 7 kwenye lile tikiti maji lote. Mimi nitakupa vipande viwili kutoka tikiti maji nitakalolitafuna, na wewe utatoa vipande 5 kwenye tikiti maji toka utakalolitafuna. Baada ya hapo tunazichanganya na kuchanganyia na unga unaitwa maridhawa. Maridhawa si jina lake asili. Unga unatokana na miti fulani hivi, sikutajii kwa sababu ni siri ya kambi. Changanya, tia kwenye kichupa maalum, kaeke kwenye kaburi hilo. Hakikisha ni la Mkristo, lina msalaba upande wa kichwa likolala marehemu. Fukia hapo, fukia hapo, kazi itakuwa imekwisha. Niliogopa sana, anasema Sofia, lakini kwa kuwa nilikuwa na kiu ya mtoto na miaka yangu 34, nikiwa mwanamke, wenzangu na marafiki wengi wakiwa tayari wana watoto, ilinibidi nifanye hivyo kwa ugumu mno. Na alisema nifate makaburi yaliyokuwepo karibu na nyumbani ili nisiadaike. Basi nikafanya hivyo kwa siku ya kwanza, ingawa niliogopa sana. Siku ya pili, ingawa nikaogopa sana. Siku ya tatu nilikuwa na confidence kubwa mno. Nikafanya hivyo, kisha baadaye nikarudi kwa mganga. Lakini wakati ananiambia nivue nguo zangu zote, baada ya kuchimbia ile dawa chini iliyokuwa katika mfumo wa ungaunga hivi mweupe, kuna vitu nilikuwa na vihisi. Alivyoniambia nilale kifudifudi. Nitakuja kuwahadithia. Kwa leo naomba niishie hapa katika hii sehemu ya kwanza. Vitu gani Sofia alikuwa anavihisi? Albert ilikuwaje akazaliwa? Ikawaje akashika ujauzito? Tukutane katika sehemu ya pili. Hii inaitwa Habari Extra Fact. Na